Naam, karibu tena ndugu mpenzi mtazamaji ambaye unatutizama kupitia chaneli hii ya First TV TZ kwa mara nyingine tena katika kipindi chako kizuri kabisa, kipindi cha Maisha ni Fumbo kinachoendeshwa nami Mr. Ink. Either you like you can call me MK. Kipindi hiki kinakuletea historia mbalimbali za watu kutokana na mambo ambayo wamekutana nayo hapo awali. Basi tukikukumbushia kidogo katika episode ambayo imepita, tuliweza kuona bwana huyu amempeleka hospitali, lakini kidogo alikutana na mwanamke ambaye alimuona ameingia katika hospitali ile, lakini akadondosha cheni yake akamsaidia kuokota, ila inasemekana kwamba wale watu ambao walikuwa nao hawakumuona. Je, hawakumuona kweli? Ilikuwaje? Nisiwe mzungumzaji zaidi, endelea kutazama kipindi hiki mpaka tamati mwa episodi hii. Nimkaribishe Mr. Haruna.
Basi kaka, mimi mwenyewe nikaanza kujishangaa tena, na washangaa wao na mimi najishangaa, hivi ina maana mbona sijalala afu sioti? Mimi nachokizungumza hawa watu hawakioni, yaani nikakuwa na taharuki, nikawa mkali kidogo, bwana acheni basi kunitania eh? Mwenyekiti akasemaje? Si bure mwanangu, wewe unaumwa.
Na ukikumbuka unafahamu kabisa umemuona huyu mwanamke.
Ile kauli bana ikaninyong'onyeza kwanza. Sasa dogo mmoja, yani kijana mwenzangu mmoja akasema unatakiwa upimwe akili wewe. Leo mimi ikanikasirisha.
Likakuuma sana.
Nitaka kuinuka bana, mambo gani unaongea afu yule akasema tulia. Nikatulia basi. Basi mara kidogo tukaitwa zamu yetu sasa kuingia mle kwa daktari. Mzazi wako nani? Mwenyekiti akasema kama mzazi. Sasa kwa daktari mule tukaanza mazungumzo na daktari, tukaongea kidogo na daktari pale, akanipa majaribio kadha wa kadha mle ndani, maswali kadha wa kadha, michoro, maandishi. Anajaribu kunikumbusha vitu vingine, anachanganya changanya navikuta nimevikumbuka vyote. Sasa mwisho kabisa daktari akanitoa mimi nje. Tena akarudisha tena ndani. Akaanza kunivuruga vuruga tena pale ndani. Niko sawa. Kisha akamwambia mwenyekiti, mbona mwanao ni mzima, haumwi chochote. Kumbe wananipima akili sasa. Basi akatoka na wale wenzangu wote pia, mwenyekiti akawaambia, bwana ndugu yenu hana matatizo ya akili. Kwa sababu yeye ni mtu mzima. Akasema twendeni tusiongelee hapa. Tusiongelee hapa, twende nyumbani. Hii swali mimi likaniumiza kichwani kwamba kumbe nimekuja kupimwa akili. Ndio maana nishaonekana tena mimi nishayeuka tayari yani.
Maira.
Basi nikachukua tu mambo ya kawaida haya, tukawa tumeondoka. Bana, hii dunia kweli kuna matatizo na kuna miujiza na kuna maajabu. Kama hajakukuta huwezi ukathibitisha. Mpaka yakutokee. Pale kijijini kuna watu wengi sana, zaidi ya watu 300. Lakini mimi kitu ninachokiona wao hawakioni. Kwa masuala yale ya nyoka nini ni kweli mimi nayaona, lakini wao sasa hawaoni. Sikurudi pale nyumbani, sio hapakuwa mbali sana. Toka pale hospitali tukatembea kwa mguu mpaka stendi, tukapanda gari, tufika nyumbani, mama watupokea vizuri, kwa chakula tukala. Kila mtu lakini ana shauku ya kujua bwana kwa hospitali nini kilichotokea, ameambiwa nini. Basi pembeni pembeni watu wakaanza kuja kuja, wawili watatu kujua. Sasa unajua kijijini unaposhuka pale stendi watu wanakuona huyo kashuka anakuja. Basi mwenyekiti akawatawanya wale watu, baadhi tu wazee wazee kama watoto wakabaki pale, na baada akawapa tu ile jibu la hospitali na wenyewe wakaona, wakabaki mwenyekiti na mama na yule ndugu yangu. Mwenyekiti akasema kulingana na historia ya pale, haya mambo ya miujiza miujiza anayajua watu wamekuwa muda mrefu wale. Akaona sio tabu. Akamshauri mama kwamba huyu mwanao bora akahama hapa kijijini. Sasa mama anaenda wapi? Natakiwa mimi nijue na mama sasa, hilo ni la kifamilia sasa. Akasema kulingana na haya mahususi yanamtokea mwanao, kumnusuru bora atoke hapa.
Kwa mimi nihame sasa pale. Sasa ushauri ule alivyotoa mama akaupokea vizuri, akawa ameondoka mwenyekiti. Ni jioni sasa. Maisha mengine yakaendelea, kula, kufanyaje, vitu kama hivyo, maongezi ya familia mawili matatu, tukaendelea.
Sasa tunaona katika familia zingine matatizo kama haya yanapokuwa yanatokea, wanachukua hatua labda ya kwenda kwa waganga wa kienyeji ili waangalie kama wakiona hospitalini huko katika mahospitali haya wamefeli, wanachukua hatua za kwenda kwa waganga. Nyinyi kwa upande wenu hamkulifikiria hilo? Katika familia yenu hawakufikiria hilo?
Hapana, swala kwa mganga pale kwetu hatukulifikiria, kwa sababu unajua kila kitu kina mwamko na mapokeo yake. Kama familia ina mambo ya waganga, basi linakuja neno mdomoni automatic, huwezi kulilazimisha. Familia yetu sisi hatuna hizo sana. Mimi nimekuwa sijui mganga na sijai kuona pale nyumbani kuna kuja mganga. Sasa hilo wazo linakuja kama mna historia hiyo. Kwa hiyo hapakuwepo kitu kama hicho.
Naam, ilikuwaje sasa?
Basi tukafanya taratibu za mimi kuondoka kijijini kwenda mjini. Sasa kuna binamu yangu mmoja alikuja mjini kitambo kidogo, anazidi umri, ila alikuja kijijini kitambo, anafanya shughuli zake mjini. Basi tukafanya mawasiliano naye huyo bwana, nauli ikapatikana pale, nikaweza kuondoka sasa. Fungasha vyangu vichache vichache, kimfuko kidogo tu, pengine tena mfuko, kwa mfuko ilikuwa ni sport, naweka vile nguo sasa sport unaweka unadalia gari unaenda zako mjini. Basi kafika zangu pale mjini, jamaa akaja kunipokea pale stendi. Sasa ilipeleka nyumbani. Maisha ya mjini sasa yakaendelea sasa. Mgeni wa jiji mimi. Kwa hiyo vitu vingi nilikuwa sivijui, nikawa na shauku ya kulijua jiji kwa haraka. Kila ninachokiona nataka nikifahamu, maswali mengi, labda tulia tu bwana mdogo, mambo utaelewa yani. Basi jamaa wangu yule binamu alikuwa anauza viatu. Kwa tulikuwa tunamkania asubuhi, tunaenda kwenye biashara yake. Mimi ndio pale kama msaidizi wake. Shughuli ile ikaendelea pale. Kwa watu wengi, nikawa naongea na watu wengi, wafanyabiashara wenzie, wateja. Shughuli zikaenda. Kweli namshukuru Mungu, mambo yalienda sana tu.
Magu mjini hapo.
Hapana, Mwanza mjini.
Ilikuwa ni wapi? Mwanza mjini hapo.
Mwanza mjini. Tulikuwa na jamaa amefika, jamaa alikuwa amepanga Mabatini. Kwa kwenda mjini pale ni kwa mguu asubuhi. Karibu tu unatembea. Pale kama kilomita 1 tu na sehemu. Kwa hiyo na kutoka nyumbani saa 1, saa 2, saa 1 dakika 40 na ngapi, kama mwendo tu wa kawaida ambao sio wa kutoka jasho sana. Ushaingia mjini. Mambo yanaendelea. Toa mzigo store, unaweka pale, unasafisha vumbi. Anza kupiga kazi. Tupiga kazi pale kama mwaka mzima. Kuna jamaa kule alikuwa ananiambia kufanya biashara. Uzuri bwana alikuwa ananilipa. Sikuwa kama anamsaidia tu bure, alikuwa ananilipa kisenti kidogo. Naishi kwake. Lakini ananilipa, bwana hii yako. Kwa mimi najiwekea akiba. Ya. Kwa nimekaa pale ndani ya mwaka mzima. Nikamwambia kaka, mimi nina jisenti kidogo hapa. Nahitaji mimi niwe na kwangu sasa, maana nimekaa huko muda mwaka mzima. Nihoji maswali pale, labda bwana umekwazika, labda au kuna mambo fulani hapa hayako sawa. Nikamwambia hapana, niko sawa.
Na kwa muda huo mwaka mzima wote, yale matukio ambayo yalikuwa yakikutokea kijijini yalikutokea kabisa
Hapana. Yale ya kijijini hayakunitokea mwaka mzima, wala kuota chochote kila nini, hapana, wala hakutana na shida yoyote, hapana.
kwa muda wa mwaka mzima?
Nikawa tu nimekaa kwa amani, nimerelax kabisa yani. Mambo yalikuwa mazuri kwa kweli. Sasa nikatafuta chumba maeneo ya National. Sababu pale Mabatini tafuta vyumba vimejaa. So hapa Mabatini, kutoka Mabatini kuja Buzuruga pale ni eneo ambalo kama tajiri kidogo. Kwa vyumba vya bei nafuu vilikuwa hakuna. Nikavuta mpaka National. Nikapata chumba National pale sasa. Sio hapo mbali sana na barabara ya lami. Ila ni mwendo kiasi. Pata chumba cha bei nafuu kidogo. Nikawa nimelipia miezi 6. Yule ndugu yangu naye Sasa kwa sababu umepanga sasa, hebu pia na mtaji sasa kanigawie na hela kidogo. Utakuwa unanunua viatu kwa sababu robota sina uwezo kununua robota. Sasa utachambua pea ngapi ngapi unaweka pembeni hapa. Na wewe uanze. Kwa hiyo akinunua robota nanunua kwake sasa. Pea kadhaa naweka pembeni. Na mimi niweze kujua biashara na kupanda. Basi nimeendesha ile biashara vile, lakini nikawa napata ugumu fulani. Unatoka kazini, unafika nyumbani chakula hakuna, nguo chafu. Na kazi yetu asubuhi mpaka usiku. Saa 2 usiku narudi nyumbani. Saa 12 natoka nyumbani. Sasa ndani mle kuchafu, vumbi, nini, nguo chafu. Kaona da, hii tena mtihani huu.
Naam, mpenzi mtazamaji, kama jinsi unavyosikia sasa, Bwana Haruna ndio kaishaingia mjini hapo kama alivyosema hapo awali, na kaishajipatia na chumba, ameshaanza maisha ya kujitegemea. Sasa akaona kama mtihani kuwa anaishi katika chumba peke yake. Mtihani hupi huo? Endelea kuungana na sisi katika kipindi hiki cha Maisha ni Fumbo. Katika stori hii ya Bwana Haruna hapa anaendelea kutusimulia kwa uhondo kabisa. Ulikuwa na mimi Mr. Ink, either you like you can call me MK. Usiache kufata kuangalia episodi ijayo, na kusihi usubscribe, like, comment yako muhimu sana pia na kushare. Asanteni kwa kututazama.